Basi tunaanza na taarifa kwamba waziri wa hazina kitaifa Henry Rotich kwa sasa anaandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu kuhusiana na sakata ya mabwawa ya Aror na Kimwarer. Rotich ni miongoni mwa zaidi ya maafisa 25 wakiwemo makatibu Kamau Thugge na Susan Jemtai wa hazina ya taifa na mashirika mtawalia. Tupate kujua mengi yanayojiri katika makao hayo ya DCI kutoka kwa mwanahabari wetu Hassan Mugambi. Hassan, kama unanipata vyema, hebu tueleze ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa, manake tumearifiwa muda mfupi uliopita kwamba waziri huyo tayari alikuwa amewasili hapo na anaandikisha taarifa. Je, kuna yapi mengine ambayo yanajiri?
Naam, shukran sana. Kuna mengi ambayo yanaendelea kujiri katika eneo hili na tunaona kwamba kuna baadhi yao ambao wanaendelea kufika tu. Ukiona kuna gari ambalo limefika na huenda wapo baadhi ya wale washukiwa ambao wametajwa kuwa wenye ima wajisalimishe ama wawe ni wenye kutiwa nguvuni. Na sasa tutaelekea tu katika gari hilo tuone ni nani huyu ambaye amefika hapa hii leo ili aweze naye kujiwasilisha mbele ya makao makuu haya ya DCI, na tunamwona kwamba ni Kipchumba Murkomen, seneta wa Elgeyo Marakwet, ambaye ameweza kufika hapa, ima labda pamoja tu ili awe ni mwenye kukaa ama kuwa pamoja na rafiki yake Rotich ambaye ameweza kufika hapa. Ameweza kukataa kuzungumza nasi akisema kwamba huenda atatuongelesha wakati ambapo atakuwa ni mwenye kutoka upande huu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika makao makuu ya DCI. Na kama vile tulivyoona ameweza kuingia yule Kipchumba Murkomen na amesema kwamba atakuwa anatoka na kutuzungumzisha zaidi. Lakini licha ya hayo ni kwamba watatu kati ya 28 ambao wameweza kutajwa kama washukiwa asubuhi ya leo na mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji wameweza kufika katika makao makuu haya ya DCI. Henry Rotich ambaye ndio waziri wa fedha na vilevile kabisa Kamau Thugge ambao ni katibu katika wizara hiyo tayari wako hapa ndani, na kile ambacho kitafanyika hapa ndani ni kwamba watakuwa ni wenye tayarishwa kufika mahakamani ima hapo kesho ama siku nyingine, ikilinganishwa kwamba wana haki ya kuwasilishwa mahakamani baada ya kukamatwa chini ya muda wa saa 24 kulingana na katiba. Na vilevile kabisa ambaye amefika pia ni Geoffrey Wahungu ambaye ametiwa nguvuni, ambaye ni katibu ama si katibu bali afisa mkuu wa NEMA ameweza kufika hapa, afisa mkuu mtendaji wa NEMA, na vile vile kabisa Kamau Thugge na Henry Rotich. Wengine wanaendelea kufika hapa, kumbuka ni maafisa 28 wakiwemo mkurugenzi mkuu wa KVDA, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa KVDA ambaye ni David Kimosop, wameweza kufikishwa ama kutajwa kuwa wenye kuwa katika mstari wa mbele katika ubadhirifu wa mali ya umma kwa kuambatana na ujenzi wa Aror na Kimwarer, mabwawa hayo mawili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa hiyo tuko tunaendelea tambua tu kinachoendelea hapa na ili tuweze nayo kukua nyuma kupasha zaidi wewe kama mtazamaji. Lakini kile ambacho huenda kikafanyika hii leo ni kwamba washukiwa hao huenda wakawa ni wenye kuzuiwa na kulala ndani kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho kuweza kukabiliwa na yale mashtaka ambayo tayari yameshasomwa, na watakapofikishwa basi tutakuwa tunaona ima maafisa wa usalama watawasilisha ombi la kuwazuia huku kesi hiyo ikiendelea, ama waachiliwe huru kesi kwa dhamana kesi hiyo itakapokuwa inaendelea. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona jinsi ambavyo watakuwa ni wenye kufikishwa mahakamani, iwapo watafikishwa wote kwa pamoja ama watafikishwa kama walivyojisalimisha ama kukamatwa na maafisa wa usalama. Kwa hiyo huenda ikawa ni wiki ndefu sana kwake Henry Rotich, manake alikuwa mstari wa kwanza kujisalimisha na kisha akatiwa nguvuni baada ya kujisalimisha, manake sasa sio tena mtu ambaye anahitajika ama person of interest kama inavyojulikana kwa lugha ya Kimombo, bali ni mshukiwa katika kesi hii ya mabilioni ya pesa yanayofungamana na Aror na Kimwarer.
Naam, basi asante sana Hassan kwa hayo kutoka makao makuu ya DCI. Na kwa sasa tukiwa bado tunaangazia suala hilo, tunakwenda moja kwa moja hadi katika jumba la Treasury ili kuweza kuungana na mwanahabari wetu Raquel Muigai. Raquel, pengine utueleze hali iko namna gani, na pengine katika pitapita zako umeuliza ukajua pengine katibu huyo Kamau Thugge naye ambaye ni mmoja wa wale ambao wanasakwa kwa hivi sasa ameonekana wapi, ama ana mipango yote ya kuweza kujisalimisha katika makao makuu ya DCI?
Kufikia sasa hapa katika jumba hili ama hazina ya fedha hapa unapata hakuna jambo, shughuli za hapa zinaendelea za kawaida, kwani watu wanaingia pale na kutoka kama tu kawaida. Lakini hapo awali kama dakika 30 ambazo zimepita, maafisa wa upelelezi walikuwa wamefika hapa na walionekana wakitoka pale katika malango haya ya jumba hili na kupanda gari lao ambalo lilikuwa limeegezwa pale kando na wakaenda. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ama kuthibitisha kwamba kuna wale ambao labda walisalia mle ndani ama kuna wale ambao wamebaki mle ndani, lakini tunafahamu kuwa kuna wale ambao walitoka na wakaenda. Hata hivyo taarifa ni kwamba waziri wa fedha aliweza kujisalimisha pale katika afisi za DCI, makao makuu ya DCI. Lakini kuhusiana na katibu mkuu wake Kamau Thugge, hatuwezi kufahamu ni wapi haswa, lakini wale ambao tumeweza kuzungumza nao kutoka hapa wanasema kwamba pia yeye alijisalimisha ama walikuwa na mipango ya kujisalimisha pale katika afisi za DCI. Kwa hivyo kutoka hapa shughuli ni za kawaida, hakuna lile ambalo utaweza kusema kwamba si linatendeka, hata baada ya DPP kutamka yale maneno yake kwamba kuna wale ambao maafisa ambao wanafaa kuwa wamekamatwa. Kwa hivyo kutoka hapa katika jumba hili shughuli ni za kawaida. Kwako studio.